Ya mambo vipi unayenitizama, ni siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri. Hapa ofisini kuna kesi moja imekuja hapa ambayo kiukweli walivyonihadithia nimelia kwanza, nikamaliza kulia, nikanawa uso, nikarudi kwenu ili tuweze kuzungumza. Niko na mabinti warembo sana hapa, lakini wanapitia changamoto ambayo huwezi kuelewa. Na ujue kama halijafika kwako huwezi kujua lilivyo gumu. Mimi hawa ni mmoja wapo, ni alikuwa mteja wangu mzuri na ninamfahamu. Kwa hiyo leo limewakuta kubwa ambalo ukweli mpaka wanafika kwetu hapa kuomba msaada ni kwamba wamefika kikomo. Wameuza nyumba, wameuza viwanja, na wengine wameolewa, mpaka familia za kule walikoolewa wamechoka kwa sababu wamechangishana kiasi kwamba watu hawana tena furaha nao. Wanakuambia wakati mwingine wanapiga simu kwa watu ambao walikuwa ni marafiki wazuri, walikuwa wanasaidiana, lakini wale watu hawapokei tena simu zao kwa sababu ya shida walionayo. Mtu anajua huyu anachonipigia ni kuniomba tu pesa. Niko nao, tutakwenda kuzungumza nao. Lakini kabla sijawaleta kwenu, nataka nizungumze na wewe unayenitizama ambaye una shida aidha ya chunusi, vibarango, mapunye, mba, uwe wa kichwani, uwe wa kwenye ngozi. Kiboko yake ni sabuni yetu ambayo ni Bar Soap kutoka Nifo. Hii sabuni kama una chunusi zile ambazo unaona kabisa umeenda kukata tamaa, ichukue, ina povu jingi sana. Ichukue sabuni hii, ipake usoni mwako, lile povu lijee usoni kwako vizuri, iache dakika 3 alafu inawe. Kabla hujanawa fanya masaji, sio usugue, usigombane na sura yako. Fanya masaji taratibu, ukimaliza unaisuza sabuni na usipake chochote, kwa sababu watu wengi wenye chunusi mara nyingi wanakuwa na ngozi za mafuta. Kwa hiyo yale mafuta yanayozalishwa kutoka kwenye ngozi yako ni dawa tosha, uhitaji kupaka mafuta mengine. Kwa hiyo pia wale ambao wana pumu ya ngozi anatumia sabuni hii, lakini mafuta ya kupaka, kwa sababu mtu mwenye pumu ya ngozi, ngozi yake pia inakauka. Kwa hiyo anatumia sabuni yetu kunawia, alafu anapaka mafuta yetu yanaitwa mafuta ya ng'ombe na mlonge. Na zaidi niongee na wale ambao mnataka kupungua. Jamani, hebu jifunzeni, kama una uwezo kidogo, hebu nunua hivi vitabu. Hivi vitabu mimi ninajua hapa huyu anaye mwenye hivi vitabu namfanyia na ka promo, lakini haijalishi, nataka na wewe uelewe. Watanzania tuna kauvivu ka kusoma. Nunua hivi vitabu, fuatilia chakula hapo, utakula nini ili uweze kupungua, kwa sababu watu wananunua Simos, wananunua capsules za kupungua, lakini anakwambia bado sijapungua ambavyo ninataka kutokana na mlo. Punguza kula wanga, nakwambia ndio vyakula vyetu vya kila siku. Diet najuaje? Unaipata kwenye hivi vitabu. Yaani hapa anakuelekeza kila kitu, na humu hizi zilizoko humu ndani ukisoma vizuri una uwezo wa kutengeneza dawa zako wewe na familia yako. Okay, nitakwenda kuzungumza na wadada hawa kwa sababu kiukweli hata hizi ninazoziongelea naona kama siziongelei vizuri kutokana na hawa warembo ambavyo wamekuja kwetu. Wamefika hapa, wamejitambulisha kwetu, tumewasikiliza sababu tulikuwa tunawasiliana sana kwenye simu, nikamwambia huyo mgonjwa huko aliko tutamsaidiaje, lakini wakaona wafunge safari waje tuzungumze pamoja ili tuangalie jinsi ya kuwasaidia. Chonde chonde unayenitizama, sijawahi kuleta kitu kwenu mkaniangusha. Yawezekana hawa waliofika leo kupitia mimi kuja kwenu wanaweza kusaidika. Usipate mgonjwa ukaishiwa hela, unaiona dunia chungu. Tutakwenda kuzungumza nao, naomba wasikilize kwa makini, tuangalie jinsi ya kuwasaidia.
Asante Daflora. Mimi naitwa Egra Angel, baba yetu ndo anaitwa Angel. Nadhani mimi sio mara ya kwanza kuonana na wewe, ndio.
Wewe ni mteja wangu.
Hata mzee wangu kabla hajafikia hatua kubwa tumeshanunua mara nyingi sana hapa dawa.
Ulikuja kununua Simos, Miracle Uji, ya.
Simosi uji, ndio. Yeah. Kilichotukuta kwanza ni kitu kikubwa ambacho kimeonekana kuwa ni kizito kwa sababu tumehangaika kadri tunavyoweza tangu mzee akiwa bado anasumbuliwa kidogo sana na maradhi, lakini baadaye alivyopima akagundulika ana saratani ya mfumo wa chakula.
Sasa akapata shida ambazo hazikuwa za kawaida. Akapata kwikwi isiyoisha, lakini pia akawa anatapika. Na mwisho wa siku akashindwa kula kabisa. Yaani ikafikia hatua hata kunywa maji hawezi. Sasa baada ya hapo ikaonekana hata hospitali madaktari wakawa wanajiuliza wafanye nini, yaani wakawa hawana zile plan B. Mwisho wa siku ikawa ni wanamchoma sindano za kwenye mishipa na kumpa drip.
Kwa ajili ya maumivu au kwa ajili ya
Hayakuwa maumivu makali kwa sababu yeye kuumia kama kuumia alikuwa halalamiki, isipokuwa labda akiwa akila labda ndo anasema anajilazimisha, yani kama kujigogoa. Mwisho wa siku inafikia hatua anaumia mbavu zote na anakuwa na ile ile ya kutaka kutapika muda wote. Sasa mbavu zikawa zinamuuma, lakini zile drip kwa maelezo ya madaktari ikawa ni kwamba kwa sababu hawezi kumeza dawa, lazima watumie njia hizo. Sasa wakawa wanamchoma sindano za kwenye mishipa za dawa na drip nyingi, kila siku tunabadilisha dawa, yani ikawa kama ni majaribio. Sasa leo wanatuandikia labda mzigo huu labda wa 200,000, kesho hauwezi, tunaambiwa kubadilisha, hawezi, yaani hata kumeza dawa hawezi, kidonge ndo kabisa akipiti.
Hawezi kumeza hata dawa.
Kwa sasa ikawa ndio hivyo, yani amekaa hospitali ndani ya muda wa wiki 2 hadi 3 kwa situation hiyo hiyo, kwamba atameza leo hizi dawa zinamshinda, tunaandikiwa zingine, mpaka hivyo sasa akawa anamchoma sindano na hizo drip. Sasa baadaye kuna mtu akanishawishi akaniambia hivi, kwa sababu hapa umeshaonekana kweli ana kansa ya mfumo wa chakula, lakini wanasema iko stage ya kwanza, ndo inaanza.
Ndio inaanza.
Anasema kwa nini msitume majibu India muone wanaweza wakawapa feedback gani? Kweli nikachukua yale majibu nikatuma India, na wakarespondi vizuri kabisa, wakasema kama majibu ndio haya haya yaliyoko huko mlikopima, basi huku sisi ngoja nifanyie makisio ya bei na kila kitu, afu tutawarudia. Kweli baada ya siku sio nyingi wakatuma invoice, na kwenye invoice hizo wakatuambia kwamba kama iko stage 1 manake hatahitaji operation, tutamtibu alafu tutaweza tukampitisha labda kwenye mionzi ama kitu kingine, lakini kama ni operation haitazidi milioni 26, na kama sio operation haitazidi milioni 26, yani haitafika kwa hata milioni 15 itafaa.
Haitafika.
Kweli kwa kweli, kwa sababu sisi wote sio kwa ni wakubwa sawa, lakini bado tulikuwa tunamhitaji mzee katika hali kubwa mno, kwa sababu ndio tumetoka masomoni. Tukasema ngoja tufanyeje, ndio amepambana, yani tuko saba kama tulivyosema mwanzoni, saba ehe.
Na yeye ndo amepambana kuwasomesha. Amezaliwa watoto 7.
Sasa kaka yetu mkubwa ndio yuko na mzee, ameenda naye India, na dada yangu huyo aliyetangulia kujitambulisha ndo anafata mimi. Kuna mdogo wetu mwingine anasoma, yuko engineer mwaka wa 3. Tumesoma bila mikopo, bila kitu chochote. Kwa hiyo sasa alikuwa anapambana mzee. Kwa 90% ya maisha yake yote ametumia kutusomesha sisi. Tukasema ngoja tupambane, tujichange, ikiwa na ndugu wa karibu. Unajua ndugu wa karibu ukimwambia kwamba India atatoa, lakini sasa yeye akifikiria anakuta na yeye ana maradhi yake, hajawahi kwenda, ana mambo yake, na yeye sasa ukianza kumwambia tu hivi na hivi.
Na yeye ana majukumu ya okay.
Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, tukajichanga mpaka tukafikisha milioni 15 Daflora. Tulipofikisha milioni 15 tumezishika hivi. Mzee wetu passport hana, kaka yetu passport hana, na ndio hivyo yuko hospitali na anazidi kuumwa, akaanza kuvimba miguu. Alipoanza kuvimba miguu tukasema akivimba miguu na kule India wametuambia tujitahidi aende akiwa anatembea. Hawapendi kupokea mgonjwa ambaye yuko mahututi sana. Basi tukasema aende. Hebu tumchukue, tukamhamisha pale hospitali, tukamsogeza Dar es Salaam kwa ajili ya uharaka wa passport. Na kweli walivyomuona pale nini, serikali kweli ikaitikia, ikasema ngoja tumsaidie afanyeje aweze kupata unafuu wa kwenda. Ndani ya muda kidogo, haikuzidi hata wiki, akawa amepata vile vitu vyote. Tukatumia kama milioni 7 nauli, kwa sababu unatakiwa kukata tiketi ya go and return watu wawili na zile visa na nini na kila kitu, tukafanikisha. Basi tukawakabidhi ile iliyobaki kama milioni 8, tukawaambia watangulie nayo kwa ajili ya matibabu kuanza. Na wakasafiri vizuri kweli, kwa shida shida, maanake mzee alikuwa ana wiki 2 hajala chochote, hata maji.
tofauti na zile drip. Akafika kule kweli huduma ilikuwa ni kubwa, manake kaka yetu alijitahidi kutupa.
Alifika akiwa ana hali gani?
Yaani alipofika kwanza uwanja wa ndege,
India.
pale Bangalore, alifaint.
Mm.
Yaani akawa kama mtu amezimia.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ikafanyika haraka haraka nini, manake ndege ilipishana masaa. Hata ile ambulance iliyoenda kumpokea ilibidi warudi watafute tena mawasiliano.
Mm.
Kwa hiyo walipishana na ile ambulance. Kwa hiyo ikabidi awekwe tu kwenye taxi akakimbizwa hospitali. Kufika kule kweli wakajitahidi, wakaanza ile huduma ya kwanza, wakamwandikia haraka haraka kuingia kwenye vipimo. Sasa kilichobadilika ni baada ya vipimo.
Mm.
Walivyomfikisha tu kwenye vipimo, wakapima, kitu cha kwanza walichogundua ni kwamba dawa zote alizozitumia wakati hali chochote zilienda kwenye ini.
Mm. Zikaenda kuathiri tena ini.
Ini. Kwa ini ikaonekana ina dosari kubwa sana, kwa sababu baada ya zile dawa kuwa zinaingia, ule mrija wa kuondoa sumu ukafunga. Kwa sasa ini macho yote yalikuwa ya njano, miguu imevimba, alafu ini ni chafu, yani kiasi kwamba walivyoanza ile process mwanzoni kabisa ya kuondoa ule uchafu, lita moja moja zilitoka ndani ya muda mfupi ambao lita moja za uchafu, lita moja ya kwanza ilikuwa kabisa ule udongo, lita moja nyingine ikawa kama ya damu, kama damu damu kabisa, na lita moja nyingine njano kabisa, njano.
Lita moja za nini? Mm. Sumu hiyo. Mm. Mhm.
Lita 3 zikatoka kwenye ini. Sasa tuliona ile tu, sasa tusijue utaalamu zaidi, lakini tukaambiwa kwamba ini ilikuwa limeathiriwa kwa kiasi kikubwa. Basi wakasema na figo ilikuwa imeanza kuguswa. Kwa yani wakasema sasa kwa mujibu huu, na wale wenzetu wako moja kwa moja wanakuambia kabisa, ili kama unaonekana uwezi wafanye wachukue nanili nyingine, kama unaweza hivyo.
Mm. Mm.
Wakatuambia kabisa mezani kwamba hivi mpaka hapa mko nje ya makisio, tunachokifanya ni tofauti. Sisi tulikuwa tunatakiwa mtu afike atendi kliniki aanze dawa
Kwa hiyo gharama zinaongezeka kwa sababu ya ile shida alionayo kwenye ini tena na figo.
ini na figo.
Mhm.
Basi kweli na wakasema kabisa kwamba mpaka hapa tunachokifanya sio kilichoandikwa kwenye invoice mlivyokuja, tunachokifanya ni kitu tofauti. Kweli wakaanza kumchuchuja zile sumu, wakafanya operation ndogo kwa ajili ya kuzibua ile mirija ya kuondoa sumu. Baada ya hapo wakagundua kwamba kwenye mapafu kuna maji na ukungu baada ya ile CT scan. Walivyoona hivyo wakasema sasa hapa inabidi kule kwenye mapafu tusipaache hivyo hivyo. Lakini kabla hatujaendelea na mapafu, huyu mgonjwa hajala muda mrefu, hatuwezi kulazimisha tena kupitisha huku, manake kansa yake ni ya mfumo wa chakula, tayari ameshafanyaje? Yaani tayari kuna shida. Wakamtoboa tumboni, wakamwanzishia virutubisho, lakini pia pumzi kulingana na kwenye mapafu kuna shida, pumzi ikawa tena ni ya shida, ikabidi wamtoboe kwenye koo ili kupunguza zile mashine za kumfanyaje, za anazotumia zile, alikuwa amemwekea ile mashine ya oxygen na nini. Baadaye wakagundua kwamba kwa sababu kuna shida kwenye mapafu, tukimtoboa kwenye koo anaweza kupumua vizuri, tuendelee na procedure zingine. Kweli wakafanya hivyo na tukaona kweli maendeleo sio mabaya.
Huku mwanzo walisema gharama zinaongezeka kutokana na hayo matibabu mengine,
Yaani walituambia moja kwa moja walivyoingia kwenye vipimo, walivyorudi wakasema hivi, tumekuta ana shida kwenye ini na tumekuta kwenye mapafu pia kuna shida, na tutamtoboa kwenye chakula na kwenye koo.
kwamba ni kiasi gani?
Koo gharama zitabadilika. Hawakutuambia kwamba eti moja kwa moja gharama ni hizi na hizi. Maana yake sasa ilikuwa ni kwamba anaenda anachukua invoice anakuta, na wakawa wamemweka ICU. Unajua kule ICU inaenda 800,000 ya milioni kwa siku.
Mm. Mhm.
Ehe. Kwa sasa wakasema tunaona anatakiwa akae kwenye uangalizi kwa sababu amekutwa na shida kubwa. Wakatuambia kabisa kwamba hivi kama ingeendelea hivi asingemaliza hata wiki moja. Basi wakaanza kushughulika na nini hiyo ini, wakashughulika na figo. Figo ilikuwa imeshaanza kuingiliwa na yenyewe uchafu na mapafu, lakini wakaenda mbali zaidi kwamba alikuwa ame lose conscious, yani ni kama hajitambui tena.
Na mapafu tena. Mm.
Kwa hiyo kwenye ubongo akaonekana tayari, yani hata ile process ambayo ndani ya wiki mbili hali, lakini anaendelea kutembea, anaongea, alikuwa anaulazimisha ubongo kufanya kazi.
Mm.
Kwa hivyo vitu vyote wakafanyaje, wakawa wameingiza, wakatuambia hapa, yani bili katoka kama wiki mbili nyuma zilizopita kabla hatujaja hapa, Wiki 2 zilizopita ikatoka bili inasema kwamba tuna makisio ya almost milioni 55.
Makisio. Na kule ameenda na kiasi gani?
Alikuwa yani tulikuwa gharama haraka haraka tulikuwa na milioni 15, akaenda na milioni 8, milioni 7 tumetumia kwenye vile vitu. Lakini sisi hatukukaa kimya, tukasema kwa sababu hapo hiyo milioni 15 sio kwamba tumepata tu hivi, milioni 10 tuliuza eneo kwanza. Baadaye milioni 5 ndio hivyo kujichanga sisi wenyewe na familia zetu, kwa sababu sisi tumeolewa, mimi na dada yangu wote tumeolewa. Kwa ni wanaume kutoka mifukoni sisi wenyewe na nini hivyo. Tukawa tumefikia milioni 15. Sasa baada ya wenyewe kusema hivyo, tukasema kwa sababu wamesema kwamba ni hivyo tu vitu, basi tufanyeje? Twende nyumbani tuone cha kuuza. Basi tukaingia sasa nyumbani. Tukasema tuuze nini? Kila unachoshika kina thamani ndogo. Kila unachoshika kina thamani ndogo. Na hatua pekee iliyobaki, kwa sababu tumeshauza kiwanja na sisi nyumbani ni kijijini, sio kwamba tu ni humo mjini. Ukisikia milioni 10 kiwanja kimeuzwa, maana yake ni kama kutembea hapa sijui mpaka wapi.
Heka kadhaa.
Ni heka za kutosha. Kwa tukasema hapa cha kufanya tufanyeje? Mwisho wa siku ikaangukia kwenye nyumba. Tukasema tuuze nyumba. Tuuze.
Ambayo alikuwa anaishi mzee.
Ndio hiyo hiyo ya kuishi mzee.
Na alikuwa na mama hapo.
Na mama, unajua mama hadi da alikuwepo. Na alienda na yani mama ametoka hapa ameenda na baba da, wamekaa huo muda wote, alikuwa baba pia hospitali huko na mpaka kwenda sasa ikaja ikaonekana kwamba mama anapata ule woga.
Wakati anaondoka.
Unajua anapata ule woga, lakini pia pressure naye inakuwa inapanda. Akimuona ile mzee katika ile hali, tukashauriwa. Tofauti na kwamba kujua lugha ya kigeni, tukashauriwa kwamba mtu anayetakiwa kwenda na mzee, kwanza mama anaonekana tempa yake iko juu, ameshachanganyikiwa, ya hawezi.
Hawezi kwenda naye.
Lakini pia tukaambiwa tunatakiwa tupate mtu ambaye anaweza akatupa taarifa sahihi bila kupanic. Basi ikaonekana aende kaka yetu.
Ndo akaenda na kaka yake. Kwa hiyo sasa hebu turudi hapa kwenye matibabu. Mtazamaji, nadhani unamsikia Egra jinsi ambavyo anaelezea matatizo ambayo yameikumba familia. Baba ameenda India wakijua gharama haitozidi milioni 26, lakini baada ya kufika kule amegundulika na maradhi mengine makubwa zaidi. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.